Mtazamaji wa Bongo Info bwana, kama unatazama kwenye video hiyo hapo, hilo ni kombe jipya kabisa la CRDB Federation Cup ambalo linategemewa kuchukuliwa na moja ya timu ambayo itakwenda kushinda kwenye mechi inayochezwa tarehe 2 ikiwa ni Azam pamoja na Young African. Je, unahisi nani atalichukua kombe hili? Weka comment hapo chini. Na lakini tukiachana na hayo pia tudili kwenye hili kombe. Unalionaje bwana? Ni bonge ya kombe ambalo limetoka, limekuwa na comment nyingi sana kwenye upande wa Instagram. Naam, huo ni muonekano wa kombe hili la Azam CRDB Federation Cup. Sio Azam tena, ni CRDB Federation Cup. Huo ndio muonekano wake mpya, unaweza kutazama kwenye picha hapo, na liko tayari kabisa kwa kuchukuliwa na mshindi atakayeshinda kwenye mechi inayochezwa siku ya tarehe 2 ikikutanisha Azam FC pamoja na Young African, ambapo tayari wamekwisha kuwasili kule Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo ya fainali ya CRDB Federation Cup. Kupitia ukurasa wa Instagram wa CRDB waliweza kupost kombe hili na kuandika kwamba huyu hapa, huyu anang'aa kutokea kileleni mwa mlima Kilimanjaro hadi mbuga mashuhuri ya Ngorongoro, na baada ya hapo moja kwa moja hadi mgodini Geita zilipojificha dhahabu. Mabibi na mabwana, na hili ndilo kombe rasmi la CRDB Bank Federation Cup ambalo Jumapili hii linapata mwenyeji. Nani kulitoa kwa mara ya kwanza kati ya Azam na Yanga? Ni moja ya swali ambalo wameliacha. Je, ni nani atalitoa kati ya Azam na Yanga? Tunafahamu Jumapili hii tarehe 2 Yanga atakwenda kucheza na Azam kule Zanzibar, ikiwa ni fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Na baada ya kuposti tu hivyo, kuna baadhi ya wadau wamecomment, na ni comment zote ni positive kabisa, yani wa kombe hilo limepokelewa vizuri sana. Nikusogezea moja ya comment hapa au comment chache chache hapa, nikusogezea uweze kushuhudia ni kwa aina gani kombe hili limepokelewa. Abu Yasili amecomment kwamba bora mngelificha Aziz Ki asilione, bila hivyo ataua mtu Zenji pale. Huyu anaitwa Smart Boy, yeye kaandika e bwana, hili kombe limelipiku lile linalogombaniwa ndani ya msimu mzima, iko poa sana. Charlie Msonda yeye amecomment Yanga haliachi, akaweka emoji za kucheka afu akaandika niko pale. Slim Tunde yeye kaandika kombe zuri sana. Huyu anaitwa Bling King kasema kombe kama la dunia, akaweka emoji za kucheka. Lay Deus yeye kawatagi CRDB kisha akaandika kwa macho ya nyama hili kombe ni unyama sana, akaweka hashtag Yanga bingwa. Huyu anaitwa Kedrick Kasimi yeye kasema da, kama Pacome na Azizi waliona hili kombe Azam wamekwisha ise. Na ni maoni tu ya mashabiki nadhani kwenye kombe hili hapo. E bana, hayo yalikuwa ni maoni ya wadau bwana wa soka wakiwa wanatoa maoni yao mawili matatu baada ya kutambulishwa kombe hili la CRDB Bank Federation Cup. Ningependa pia kupata maoni yako kwenye comment hapo chini. Je, wewe unalitazamaje kombe hili hapa? Je, lina unyama wa kutisha sana au ni vipi? Weka comment yako hapo chini na usiache kusalia kwa kusubscribe ili kupata updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.